Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. William Ruto amesikia Wakenya wameitisha maandamano kuhusu ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Amekuwa wazimu. President Ruto amekuwa wazimu kutoka Kisii, kwa sababu yupo Kisii kwenye ziara ya siku 4, na kama sijakosea anamaliza hii leo siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi huu wa 4 hiyo ziara. Sasa taarifa za maandamano kuhusu ongezeko la bei ya mafuta zimekuwa zikisambazwa mitandaoni na vijana na viongozi wa upinzani. Sasa William Ruto ameona kwamba asipozungumza huenda kikamramba, kwa sababu huwa anaelewa maandamano ya vijana wa Gen Z jinsi ambavyo yanakuwa. Unajua maandamano ambayo yako na kiongozi wao, at least you can invite him or her, uongee na yeye aseme kwamba yale maandamano yaachwe. Lakini maandamano ambayo yako partyless, leaderless, hayo ni maandamano magumu kusimamisha. Sasa President Ruto amezungumza maneno mpaka hata mimi nimeshangaa. Do we have a leader here? Ninakuomba usikilize hii statement ya Bwana Ruto, alafu nitakueleza mahala ambapo President Ruto anaonekana ameweza kuogopa haya maandamano mpaka anaropokwa maneno.
Tuhakikishe we cushion our citizens from mambo ya kuongezeka kwa mafuta, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wakenya hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? I want to announce to the nation from here in the middle of Kenya that though we have had challenges of war in Middle East that has resulted in high fuel prices across the globe, in our region and everywhere else for the last 2 years, because of the G2G arrangement that had made sure that we have supply of fuel in Kenya and that we have managed to moderate prices. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Mnasema tuendelee ama tuendelee jameni? Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya. Wakenya hoye!
Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanitazama kwa mara ya kwanza, piga subscription, bonyeza kengele, alafu like video. By the way, ukilike video, usubscribe kama wewe ni mgeni, alafu usambaze hii kanda, utakuwa umeweza kupiga jeki hichi kituo na kukubali kazi ambayo nafanya. Mimi niko kadi. Je, wewe? Kumbuka kwamba zoezi hili la kusajili wapiga kura litaisha tarehe 28 mwezi huu wa Aprili. Kwa hivyo usifungiwe nje. Mimi nitahakikisha kwamba ninazidi kuwakumbusha, jisajili kama mpiga kura. Kama uko na kijana pale nyumbani Gen Z mwenye hajaweza kujiandikisha kama mpiga kura, hakikisha anajiandikisha ili mwaka ujao tufanye maamuzi pamoja. Ladies and gentlemen, kwani siku hizi bodaboda zilianza kutumia mafuta taa? Kama ulikuwa makini, William Ruto anasema kwamba hawakuongeza mafuta taa bei kwa sababu mafuta taa bodaboda wanatumia. Kwani siku hizi bodaboda wanatumia mafuta taa kwenye bodaboda zao? This is where now you will know we do not have a leader in Kenya. Na hapa ndipo utagundua kwamba William Ruto aliposikia maandamano yameitwa alikuwa confused. Why was the president so confused? Because he knows there is no Raila Odinga who will cool and quell the protest in Kenya. Na ndio maana unaona ako confused, anasema kwamba maandamano hayawezi yakatatua kushukisha bei za mafuta katika taifa letu la Kenya. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Tena ukiona president anatuambia eti kwamba eti ameweka mikakati ya kwenda kutuliza maandamano ya kwenda kutuliza vita upande wa Israel pamoja na Irani. Kama ulikuwa makini, ulisikia President Ruto anasema kwamba eti tuweke mipango tutulize vita ambavyo vinaendelea upande wa Iran na Israel na Marekani, ndiposa mafuta iweze kushuka bei. Kama President Ruto anajua kwamba anaweza akatuliza hivyo vita, 2022 kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa madarakani, vita vilikuwa upande wa Russia na Ukraine, mafuta yalikuwa yanaongeza bei, lakini William Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuongeza bei mafuta hayo. Mbona basi William Ruto mwenye anajifanya kwamba yeye anajua kutuliza vita, mbona hakuenda atulize vita upande wa Russia pamoja na Ukraine ili mafuta yasiongeze bei wakati huo? So the president looks like he is confused, looks like he has been threatened by the call of protest. And the only language this government understands ni maandamano. Ndio, because nilimsikia huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akieleza wananchi kwamba hii mambo ya G2G, government to government deal, ambayo serikali ya Kenya iliweza kuweka na Saudi Arabia, that is a scam. Huo mpango ulikuwa ni mpango wa kutajirisha serikali ya Mheshimiwa Ruto. Unajua President Ruto sasa hivi ndiye ameweza kugundua kwamba alikuwa anampiga Uhuru Kenyatta vita bure kabisa, kwa sababu alikuwa anafikiri kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anaongeza bei ya mafuta. Sasa hivi ameingia na yeye madarakani, mafuta yamepanda bei. Sasa anataka kutuambia kwamba sio yeye aliongeza bei mafuta, eti kwamba ni vita na majanga ambayo yanaendelea upande wa Iran na Israel. But that is not the case. Shida ya Wakenya sio hiyo. Shida ya Wakenya wanauliza hivi, ni kwa nini katika taifa letu la Kenya mafuta yako bei juu, but ukienda Uganda mafuta lita moja ni 160 na mafuta hayo yanapita Kenya, yanaingia Uganda? Because you all know Uganda is a landlocked country. They do not have an ocean.
Kwa hivyo meli hakuna mahala ambapo zinaweza zikatua au zikasimama ili mafuta yakuwe offloaded. They must pass to Kenya, they must stop in Mombasa, mafuta yakuwe offloaded, then yapelekwe Uganda. But per liter mafuta pale ni 170 when it is converted to Kenyan shillings. But to our shock, in Kenya ambayo tuko na ocean, mafuta ni 210. Who is fooling who? That is the question, or those are the questions Kenyans are asking. Na ndio maana wananchi wameweza kuitisha maandamano. But President Ruto ameweza kuona maandamano, amerukwa, anaropokwa, mara anasema kwamba tuende tutulize vita upande wa Iran, Israel na Amerika. Mara ametuambia kwamba sijui bodaboda zinatumia mafuta taa. President Ruto should not answer Kenyans questions akiwa na hasira, kwa sababu kama wewe ulikuwa makini ukimsikiliza Rais Ruto alikuwa anazungumza kwa hasira, na hiyo hasira yake ndio imeweza kumfanya anazungumza maneno ambayo hayana msingi. Oh, sijui bodaboda wanatumia mafuta taa. Oh, sijui tutoke Kenya tuende kutuliza vita upande wa Iran. Kama Iran na Amerika wao wenyewe wanapigana, sasa sisi third world country, what can we do to Iran na America? The only language this government understands more ni protest. I support this because tukinyamaza, hii serikali inataka kutunyambia, hii serikali inataka kutukojolea. We must act. These people are getting profits kutoka kwa Wakenya. I don't know what is your take.